Ya mada ya kuhusu miito ilinoga sana, si ndio jamani? Masista popote mlipo, naomba msimame mtupungie. Masista niliwaona muda fulani, asante, mwapigie makofi. Tunawashukuru sana. Niwashukuru walimu walezi. Tumekuwa na idadi kubwa ya walimu walezi mwaka huu, tunawashukuru sana, na hata nidhamu imekuwa kubwa sana. Wanapokuwepo walezi, basi kazi yetu kidogo inakuwa ndogo, inasaidia sana. Tunawashukuru walimu walezi kwa kuacha majukumu yenu, kwa kuungana na sisi na hata kushinda na vijana wetu pale walipopata changamoto ya afya. Na kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mwalimu Bajuta kwa logistics za vijana wetu kulala, hasa wa kiume mwaka huu ni wengi sana kuliko wasichana. Kwa hiyo na upande wa jikoni pia masuala yote ya shopping basi anakuwa anatusaidia sana. Tunashukuru sana walimu walezi, Mwalimu Bajuta tunasema asante sana. Niwashukuru pia kwa namna ya pekee ndugu Jeremia. Huyu ni katibu wa TYCS mstaafu wa jimbo, sasa hivi yuko chuo. Ile kongamano la 2024, kongamano letu la kwanza, basi alikuwa amefanya kazi kubwa sana, na mwaka huu yuko likizo ya chuo, basi ameungana na sisi. Tunakushukuru sana, karibu tena Lindi upatapo nafasi. Nimshukuru kwa namna ya pekee Mama Damasiana, kama nilivyosema pale wakati wa zawadi, amekuwa mkarimu na mwema kwetu kuhakikisha vijana wetu wale wagonjwa wanameza dawa kwa wakati. Wengine jana walikuwa wanabanwa na shida ya pumu mpaka saa 7 usiku walikuwa hospitalini. Mama, tunasema asante, pigeni makofi kule alipo. Asante Mama Damasiana. Niwashukuru pia kwa namna ya pekee waandishi wetu wa habari Radio Maria mlioko hapa pamoja na Dada Wadogo Online TV na waandishi wengine wa kujitegemea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wanatuwakilisha vizuri. Vijana mwapigie makofi, mlikuwa live leo. Niwashukuru viongozi waliomaliza muda wao na hawa wa sasa wanafanya kazi kubwa sana, japo wanajifunza wakati mwingine kwa namna ngumu, lakini hivyo hivyo kazi inafanyeje? Inafanyika. Asanteni viongozi, Mungu awabariki sana na muendelee kujifunza mfike mbali. Niwashukuru wahitimu jamani, wamependeza, mwapigie makofi mengi sana. Wengine wamekuwa viongozi wazuri sana, hasa hawa Ilulu mnaokaa nao kule Kibatini walikuwa wanafanya kazi kubwa sana hata kwenye liturujia, kwenye masuala ya kuimba na nini, wanafanya kazi kubwa sana. Hongereni, na kama baba alivyoasa kwenye mahubiri, popote mtakapokuwepo, mkija kuwa walimu mwe walezi wazuri, mje msindikize vijana kama nyie mnavyosindikiza, si ndio jamani? Makofi kwa walezi, wahitimu wapigeni walezi makofi mengi jamani. Mkiwa polisi mnakuwa mnanyokeana, mnasaidia vijana, si ndio? Mkiwa walimu mnawasindikiza vijana, mkiwa mahakamani mtatetea vijana. Haya, asanteni, nawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Niwashukuru watu mbalimbali, hasa wale ambao wametumia jitihada binafsi, kwa mfano kutoka Majaliwa wamekuja kwa kibali maalum, wamejipigania wenyewe wakiwa likizo. Tunawashukuru. Kwenye shule kwa mara ya kwanza ndio wamehudhuria kongamano. Hata majirani zetu wa Mitwero kwa mara ya kwanza wamekuja watu 8. Tunawashukuru sana, na wengine wote waliofika kwa mara ya kwanza. Mwende mkawe mabalozi wazuri kwenye kongamano lijalo. Kwenye mafanikio changamoto haikosi. Jana tulichelewa kula kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo basi tunapopata idadi kubwa ya watu, basi wakati mwingine pia tunapata changamoto ya mazingira, lakini niahidi kwamba tutazidi kuboresha kadiri ya nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nimesahau kukushukuru basi utanisamehe, sio lengo langu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Nimshukuru mwalimu hajapata zawadi lakini yupo nasi, mwalimu wa Lindi Girls, Lindi wasichana, mwalimu Frenki. Mwalimu Frenki tunashukuru sana. Kristo, pigeni makofi sawa wenu jamani. Nimshukuru sana hapa, lakini naona timu ya zawadi hawajamuona mapema. Kwa hiyo tunashukuru mwalimu, tunatambua mchango wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.
Basi naomba nimkaribishe Baba Askofu aweze kusema na sisi alafu atuhitimishie sehemu hii. Asante baba na karibu.
Kristo. Makofi mengi kwa Baba Panga. Naona leo ameshukuru watu wengi, lakini yeye mwenyewe hajajikumbuka. Basi tunawashukuru na ametaja hapo mwishoni kwamba jana mmechelewa pia, si ndio? Leo hamjachelewa au bado? Basi na nashukuru kwa risala, risala nzuri sana, sio tu inayoeleza changamoto, lakini pia inaeleza namna ya kutatua zile changamoto, ambayo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Nafikiri moja kubwa ambalo limetajwa hapa ni mambo ya sound system, si ndio? Basi tutamwambia Father afuatilie, kama msaada wa jimbo utahitajika, basi tutaona kadiri ya uwezo. Na sound system pia tumeiona ilivyokuwa inasumbua hapa. Kwa hiyo namwachia pia Father aje na mapendekezo kama tunaweza kusaidia hapo tuone. Na hii na miradi pia, nafikiri nyinyi pia mje na pendekezo. Nimesema kitega uchumi, viongozi wenu, ile kamati yenu tendaji waje na mapendekezo kupitia kwa mkurugenzi wenu, kama ni kitu ambacho kinaweza kufanyika, sisi siku zote tutaunga mkono kwa kazi nzuri mnayofanya mnapotoka sehemu mbalimbali na kuja kukaa hapa. Jimbo kwa namna yoyote liko pamoja na nyinyi, itasaidia pale inapoweza, hata inaposhindwa itatoa ushauri. Sawa jamani? Kwa hiyo tutakuwa, nafikiri hayo ni kuhusu changamoto ya matawi mengine kutokuwa na walimu. Mimi labda pendekezo, ingawa nyinyi mnaweza kuwa na labda na solution zaidi, labda walezi walioko hapa wenyewe pia labda wasaidie kubainisha kwenye shule husika kama kuna mtu wewe binafsi unaweza kumwomba, lakini hata kama jimbo linaweza kumwomba pia kwamba katika ile shule hamna mlezi, tungeomba utusaidie. Inawezekana pia mlezi akatoka shule ya jirani mpaka wa shule husika anapopatikana. Ingawa shule zingine zina sheria kidogo ngumu, nafikiri waongozi wataelewa. Nafikiri ni hayo tu kwa ujumla. Mimi nawashukuru sana kila mara uwepo wenu hapa jimboni au sehemu nyingine ni uinjilishaji wa hali ya juu, na kama mnavyoelewa katika kanisa idadi kubwa ya waumini ni umri wenu na wale watoto. Mnajua ni asilimia ngapi? Asilimia 75. Hawa walezi asilimia 75, maana yake nyinyi TYCS, VIWAWA, wale vijana wale ukichanganya na watoto. Kwa hiyo idadi kubwa ni nyinyi hapa, na ni bahati mbaya wakati mwingine kama kanisa hatuweki juhudi ya kutosha kwenye hii idadi kubwa katika kanisa. Hiyo changamoto tunaiona kama kanisa la Tanzania, kama kanisa la hapa Lindi, lakini tutaendelea pia kuifuatilia. Nafikiri fadha hiyo ya walezi ifuatilie vizuri, hata kama itashindikana, wakati mwingine tunaweza kumtuma padri kutoka hapa jimboni, ingawa tuna mapadri wachache, inategemea umbali. Mara au mara moja anaweza kuwatembelea akasali nao kama wanaruhusu, akafanya nao misa mara moja moja, kuliko kubaki muda mrefu bila kutokuwa na mlezi. Nazidi kuwapongeza wale waliohitimu, hongereni sana. Kwa kweli na sababu ya kujivuna Cha sita. Alafu ni vijana wazuri, sio tu kwa sura, maana yake hata kiroho, hata sura mko vizuri, hongereni sana. Lakini mimi naangalia zaidi roho ile wanayosema kamkazia macho, ndio hiyo Mungu aliangalia roho zenu. Kwa hiyo tunafurahishwa. Jana usiku nilisema kanisani, mimi inanigusa sana umati mkubwa wa vijana kama nyinyi hapa, alafu wanashiriki sakramenti. Kwa kweli binafsi inanigusa sana, hongereni sana. Wahitimu, mtakapoanza mitihani, kila mara tunafahamu ni zoezi la taifa, tutawakumbuka kwenye adhimisho la misa, mfanye vizuri kwenye mitihani yenu, lakini tunazidi kuwapongeza. Pia msiishie tu Ilulu, Malindi Girls, Kilwa Sekondari, Mkonyera, Majaliwa, Mahiwa na shule nyingine nimeziona leo hapa, Misufini, Stesheni na nyingine nyingi. Ninafikiri hata mkimaliza kidato cha sita, kwa kadiri inavyowezekana muwe connected. Sawa jamani? Muwe connected kwamba hamwezi kujua baada ya miaka 10 nani anaweza kumsaidia mwenzake. Wakati mwingine mimi kusema ukweli, kuna watu ambao hata walionisaidia kwa utume huku nilipofika mara ya kwanza ni watu nilishaeleza hili, ni watu ambao walikuwa kwenye TYCS. Walikuwa kwenye TYCS, mmoja akamtambulisha kwangu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa sola na alitusaidia kwa kiasi kikubwa. Hatusemi kwamba nyinyi mnadaiwa hivyo, lakini walau msiishie hivi, muwe connected. Na uongozi ni kipaji. Wakati mwingine hata wewe hujui kama unaweza kuongoza. Kwa hiyo popote pale unapoombwa kuongoza usikatae. Ile ni fursa, uitumie vizuri. Sawa jamani? Lakini hata kama miaka inaenda wakuoni, pia wakumbushe watu kwamba jamani, vipi hapa? Hamwezi hata kunichagua kuwa class monitor. Hamuoni kabisa. Na wewe jitolee, unaweza kufanya hata sakristia, ukasaidia. Au unaweza kumsaidia hata padri wakati hata kuja kugonga kengele hii hapa ni uongozi pia. Unasikia? Ukaona umekosa yote kabisa, misa inaendelea, wewe wahi mbele ya altari, piga magoti, piga kengele. Ile ni uongozi pia. Au unasema wakati tunasubiri viongozi waje, naomba niwapange kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine ni kujitolea, tunasema jifunzeni ku reach out, ku reach out. Mbele ya safari huwezi kujua itakuwaje. Mimi nawaombea, asanteni kwa kuinjilisha jimbo, na tunazidi kuwaombea kwamba muende pia muendelee kuinjilisha. Akamkazia macho TYCS mapendo daima kwa vitendo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Labda kabla ya kumaliza picha, nafikiri inabidi tuvunje kwanza kongamano. Hebu tupe mwongozo mchungaji, alafu tuwe mwongozo wa picha.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutavunja kongamano letu, tutasimama, tutashikana mikono. Ehe, kauli mbiu yetu inasemaje? Ilulu, hebu anzeni alafu wengine waitikie. Kauli mbiu yetu twende.